Godi, tarehe 23 ni kesho kutwa tu. Simba dhidi ya Yanga, Yanga na Simba kwa Mkapa. Karata yako ni ipi? Ukiangalia jicho lako linaona nini hapa?
Hiyo mechi inaeleweka kwa sababu hatujawahi kusumbuliwa na makolo kwenye miaka hivi karibuni. Tunajipigia tu. Yaani kataswa kwenye ligi ndo kabisa. Kwa hiyo sio mechi ya kuiwazia sana. Yaani ni issue ya kawaida tu kwenda kumpiga mtu kwa sababu sasa hivi tuna kama kasira fulani hivi tumekaeka kajirasi. Tutaenda kumalizana nao. Najua yani ni mechi nyepesi sana kwetu. Wao ndo wanajitafuta sasa hivi. Yaani usione unaongea oh, wamesajili kwa ajili ya kuwafunga Simba. Yaani ile ni engo ya kujitetea, kujiwahi. Wanajua wanachokutana nacho dhidi yetu. Kwa hiyo kipigo kiko pale pale. Warukeruke, waendelee kubwabwaja, lakini kipigo tarehe 23 kiko pale pale. Na tutapiga kama yani sijui nikwambieje, lakini tutapiga vibaya mno.
Kama dufu kama ngoma.
Yaani tutapiga kama ngoma. Ile tutapiga ile ntoige, yani ntoige ndio itaonekana pale. Tutapiga vibaya mno kwa sababu wana mdomo. Na sisi tunataka tuwanyamazishe ule mdomo. Kwa sababu wakipata matokeo dhidi yetu ndio watapata la kuongea zaidi. Sasa ili wasipate hicho cha kusema, kwanza tunakata mzozo wa fitina, tunapiga tarehe 23. Alafu tunaenda kuleta kombe la shirikisho Tanzania. Alafu tutajaji sisi na wao nani kafanya vizuri Tanzania msimu huu.
Wanakuambia siku hiyo ndiyo Mgunda atakapomfukuzisha kocha Nabi na kuonekana kocha Nabi hamna kitu mbele ya Mgunda.
Brother Nabi tunaye sana, tufungwe tusifungwe, Nabi tunaye sana. Ni mwalimu ambaye kaibadilisha Yanga kutoka kwenye udhaifu kaileta kwenye uimara. Na Yanga sasa hivi unaiona ikicheza kama Barcelona ya Guardiola, yule Barcelona ile. Yaani ukiangalia sasa hivi Yanga kama Manchester City kiwanjani inatisha. Mtu akikutana na Yanga sasa hizi anawaza mara mbili mbili. Hivi winga atacheza Morrison au atacheza nani? Huko acheze Faridi, acheze Morrison au atacheza Mbundo au atacheza Farid Mussa au Duka Pelimoloko. Yaani Yanga sasa hizi haitabiliki huku uwanjani, unayekutana naye yoyote ni balaa. Unamwachaje mwalimu kama huyo? Kupoteza mechi wanafungwa kina Jurgen Klopp brother. Wanafungwa kule kina Guardiola anafungwa. Jana Guardiola kapigwa. Kicha kawaida tu. Utasema mgondoe Guardiola eti kisa kafungwa. Kufungwa sisi hata wakitufunga hao. Game sisi tunacheza na mwalimu atabaki kuwa Nabi. Tuna malengo naye ndani ya miaka hiyo mitano ninayokuambia. Yule ndo mwalimu ambaye atatuletea sisi kombe la Afrika. Unamwachaje mwalimu aina hiyo? Na sisi lengo letu ni kupata kombe la Afrika. Kwa hiyo yule Nabi yupo sana. Na yani hakuna hata mtu ambaye anaweza kazungumza mbele ya Nabi. Tena mimi ndo ukimzungumzia Nabi ndo nakumaindi kabisa, kwa sababu pale ndo unanichanganya akili. Sijawahi kumuona mwalimu ambaye ana tactical kabisa Afrika kama profesa, ambapo akikuangalizia mchezo huu anaendaje, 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 anaanza nani, ataingia nani aje akubadilishie game. Nabi anaweza sana. Hata jana kasoma mchezo kidogo tukajua Tuisila Kisinda akiingia ana change game. Nafasi zilipatikana hivyo, yani ni chance tu wachezaji wenyewe kumalizia. Lakini kiwanjani jana umemwona Stefan Aziz Ki, yule ambaye watu walikuwa wanamtaka. Master kweli kweli, yani mpira mwingi anaujua, yani unaona kabisa kama anapiga, anafinya, anatani, anaondoka na Zidane style, anapiga penetration ile. Sisi ndio tulikuwa tunataka ile Aziz Ki style ile pale anaocheza ndio tulikuwa tunaitaka. Nabi kashaipata ile pale, unaona timu inavyotengenezwa brother. We Yanga ya achana nayo, balaa litawakuta wengi sana. Nakwambia mimi kombe linaletwa hapa Afrika. Mimi nakwambia kwa Nabi huyu huyu
Wanakuambia kwamba Yanga hakuna beki wa kumzuia Moses Phiri asifunge.
Yupo kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto,
Wanamuita Magwaya sasa hivi.
Super defender. Kapteni ambaye yani unamwona double center ambaye ana uwezo wa kukufungia magoli na kukukabia viande. Moses Phiri ni mchezaji mzuri, lakini kwenye safu ya ulinzi ya Yanga Afrika sisi tukisema we ufungi afungi na hatofunga, na utaona atakavyotembea na watu na vile kimo chake kifupi atatembea tana jobu tu inatosha kumalizana naye. Tunacheza katika mifumo yetu. Wale huwezi kuwaona wana mpira hata kukaa nao ndani ya dakika 5. Yaani tukiwapa wanacheza sekunde 2 ya tatu tumenyang'anya.
Bwana.
Sekunde 2 ya tatu tunanyang'anya, tunacheza wenyewe. Yaani mpira tutacheza sisi na magoli tutafunga sisi, wao watabaki nakwambiaje? Ushawahi kuona mashabiki wanasusia mechi half time wanaondoka kiwanjani?
Kwa hiyo mashabiki wa Simba watasusa.
Watasusia mechi tarehe 23. Hakuna mtu yote ambaye anamtegemea, sio jenerali wala jemedari. Yoyote wanayemtegemea wao.
Wa saluti.
Kipigo kitakachowakuta, yaani watajiuliza alicheza au hakucheza.
Walicheza au hawakucheza, half time tu watakuwa washaondoka kiwanjani. Watatuachia dimba lile, tutalitawala wenyewe. Na ndio siku ambayo tutaziba hizi kelele zote unazoziona mjini zinapigwa. Watu wanaogopa kuvaa jezi, lakini wananchi unaona tunajiamini. Tumekula uzi wetu, jana tumevaa njano, leo tumekula nyeusi na kesho tunakula kijani. Kesho kuta tunakula ya Nyerere. Tukienda kule kwenye mechi ya tarehe 23 tunavaa jezi za Kinyerere Nyerere zile za Mwalimu Julius Kambarage. Tunamalizana nao vizuri tu.
Wanakuambia kwamba kwa sasa hivi Yanga group stage yao ni kumfunga Simba tarehe 23.
Yanga Sisi Simba ni wa kwetu.
Yaani akimfunga Simba
Yaani hiyo ipo miaka nenda rudi, kumpiga ni kawaida. Huku kwenye kimataifa malengo ni kuleta kombe. Wasiwe na haraka, kombe wataliona kupitia sisi. Yaani makolo tulieni. Kama mnaona kule kuingia robo ndo mafanikio kwenu, ila najua mnatamani kuliona kombe la klabu bingwa Afrika. Kombe mtaliona kupitia sisi, tutawaletea kombe la Afrika, mtaliona. Yaani watulie, kombe tutawaletea sisi. Kwa hiyo yani hizo kelele zao za kuwapiga lazima tuwapige, kwa sababu tukikutana nao lengo kucheza mechi lazima ushinde mechi. Na sisi tunataka kushinda kila aina mechi tunaocheza. Tutakapopoteza imetokea mistake, lakini tunashinda zaidi kuliko kufungwa, na ndio maana unaona mpaka sasa tuna mlolongo wa game 42 ndani. Hamna mtu yote ana uwezo wa kuifunga. Kwa hiyo kama wao wanajiona wana timu nzuri, basi wajaribu kuifunga hata Yanga. Alafu waone kama timu wanayo au hawana. Kwa hiyo swala la kuwafunga wao sisi ni kama unasema mgema kuvuna pombe kwenye mnazi. Yaani kitu cha kawaida sana, anajua apinyie wapi apinyie wapi pombe itapatikana. Ndio hicho. Kwa hiyo na wao kwa sababu timu yao ni dhaifu, tutaipiga tu. Kwa sababu timu hawana. Yaani waongee wasiongee, kama ndo malengo Yanga kuifunga Simba basi tutawafunga mpaka umri kiama. Hawana.
Eti mnaipania Simba lakini huko kwingine ola.
Kila tunayekutana naye sisi tunamkamia na tunampiga. Na unaona kabisa matokeo tunapata. Tujapata matokeo mechi chache tu, lakini tumepata matokeo yenye mechi nyingi. Unajua ukiwa Yanga raha ni nyingi kuliko shida. Yaani ukiwa Yanga Afrika raha ni nyingi kuliko shida. Kwa hiyo shida ikitokea ni mara moja, kama umepata msiba unafunika kombe, unazika, unamaliza. Kama jana sisi tumetoka kwenye CAF Champions League, tumefunika kombe, Mwanalamu kashapita, tumemaliza ile, tunasonga mbele. Tutakayekutana naye huko mbele ndio atajua kwa nini huko nyuma sisi tumeondoka na hasira, lakini hizi hasira za nyuma wala hatuna muda nazo. Tunaenda mbele, sina angalia atakutana naye mbele ndio atakayekula ngumi ndoige kama hao makolo ndio wanakuja yani. Takutana nayo hicho kipigo cha Ndoige yani kitakuwa kipigo kikubwa sana. Yani haya makolo timu yao ya ovyo tu.
Mpinzani kama anafanya vizuri kwa nini asisifiwe?
Yani brother, ili asifiwe awe na kombe.
Kwani
Kufanya vizuri ni kombe, brother.
Godi, kwani kuna dhambi kumsifia jirani yako kwamba anafanya maendeleo na wewe ukaige mangapi pale?
Kama analeta kombe, kapata kombe, mimi nitamsifia na nitampongeza vizuri tu.
Anafika robo finali
Sio mafanikio kwenye football. Yani wewe umeenda kugombania kombe, umefanikiwa kuishia kwenye makundi au robo, yale sio mafanikio. Unaenda kwenye tournament kwenda kugombania kombe, kwamba wewe unaamini unaenda kushiriki ile kombe ili ulichukue. Yani haimaanishi kwamba timu yako unaiona ya kwako ndogo, ikifika robo basi yale ndo mafanikio makubwa. Yani mfano kwenye ligi yetu ya ndani, mfano hapa hapa mdogo tu kwenye ligi yetu ya ndani, Ihefu anashiriki ligi kuu ili kuchukua kombe au kuishia tu nafasi ya 6 na ya 5? Hapana, yani Ihefu anashiriki ligi kuu ili apate kombe. Na sio kwamba haiwezekani, inawezekana kwa sababu Mtibwa ashachukua kombe hili. Washachukua wengi nje ya Yanga na Simba. Haimaanishi kwamba tangu ligi imeanza ya Tanzania bingwa ni Simba na Yanga, hapana. Azam ashachukua kombe hili. Kwa hiyo unaposhiriki ligi kuu unamaanisha wewe umekuja kugombania kombe, haujaja kupiga stori na watu ishie nafasi ya 6 ya 5. Wewe umekuja ili uchukue kombe. Ukichukua kombe ndio mafanikio, watu wanakupongeza. Ili apongezwe Makolo, apongezwe, wachukue kombe waje nalo hapa, seme hili ndo kombe la CAF Champions League, hili ndo kombe la shirikisho, njoo tukupongeze, uone kama tukupongeze. Unaishia robo, unataka kupongezwa, unaambiwa eti wewe umefanikiwa zaidi. Umefanikiwa nini? Yani sio lengo, lengo ni kuleta kombe. Na ndio maana umeona Leicester City kaenda kashiriki ligi, msimu anapanda ligi kuu, kapanda anasema mimi naenda kugombania kombe. Kaenda kanusurika kushuka daraja, akasema nimenusurika, kapambana. Msimu unaofuatia tena akachukua lile kombe la ligi kuu ya Uingereza Leicester City. Kapongezwa kwamba huyu kweli kaja kapanda ligi kuu. Lengo lilikuwa nini? Kuchukua kombe. Tayari kachukua. Malengo yetu Yanga ni kwenda kuchukua kombe la shirikisho au kombe la kabingwa Afrika. Hayo mawili.
Moja lazima lije Tanzania ndani ya miaka hii mitano, ni lazima lije na litakuja kupitia Yanga Afrika. Ndio malengo yetu. Wao wanaona malengo yao kuishia robo ndio kupongezwa. Mimi siwezi kuwapongeza, ni timu ya dhaifu, timu dhaifu ndio zenye malengo dhaifu kama hayo. Hayo ni malengo dhaifu ya kuishia robo finali kutaka kupongezwa. Sio mafanikio, na wala mtu ukimwona anapongeza mtu anapongeza timu za aina hiyo, naye anaonekana mtu dhaifu. Mimi siwezi kupongeza vitu vya ovyo kama hivyo.
Yeah. Watu wanamwagia sifa sana kocha Juma Ramadhani Mgunda baada ya kufanikiwa kucheza mechi 8 pasipo kufungwa toka ajiunge na Simba Sports, lakini pia kuivusha Simba katika raundi ya group stage. Mwananchi, ukimwangalia Juma Mgunda na hichi ambacho amekifanya ndani ya klabu ya Simba, una chochote cha kuongea hapa?
Bado Mgunda mimi nataka ni mjaji akiwa Simba. Nadhani acheze hizi mechi ambazo tunacheza za kikubwa. Zile mechi za kikubwa ambazo mwalimu anahitaji kutulia mbinu, wachezaji wanahitaji utulivu. Utamjaji Mgunda kwenye engo hiyo. Lakini kwa sasa akacheza mechi 8, mechi zenyewe alizocheza kama hizi za Tanzania alizopatia matokeo, yani mechi za ligi kuu kacheza na timu ambazo ziko chini zaidi. Ukienda kwenye huko kafu ambako mechi 4 zote alizocheza Nyasa Big Bullet, yani unacheza na Wanyasa, unataka niwe naanze kumpongeza Mgunda kacheza na Wanyasa au kacheza na Diagosto wale wanafungwa hadi na Namungo 6 ngapi, nimpongeze Mgunda kwenye mechi kama hizo? Bado sana. Mimi ili nimpongeze Mgunda nimuone kabisa niseme huyu Mgunda kweli ana zile mpira wa kisasa tactically anazo. Acheze na timu zenye hadhi ya Al Hilal, acheze na timu yenye hadhi ya Yanga Afrika, acheze na timu yenye hadhi ya Al Ahly National, acheze na timu kama yani Wydad. Sasa tujaji pale kwamba kweli we mwalimu unajua kukaba ugenini? Yani sio ugenini unaenda tu unafunguka funguka vile kizembezembe, yani unaweza kwenda ugenini atarudi hapa na 5-5 hapa nyingi, hata 7-7 tutaziona kwa sababu ya mpira wake anaocheza ule wa kutaka kuleta hamasa tu kwenda kujaza jazana kubutua butua. Lakini nakwambia mimi akishacheza mechi za engo hiyo ndio tutaanza kumzungumza kwenye engo nyingine.
Wanakuambia tokea Juma Mgunda ajiunge na Simba amepata mafanikio kuliko kocha wa Yanga, kaingia group stage.
Tumpe muda, bado muda wake bado, tutamjaji na utawaona mashabiki wa Simba jinsi watakavyopambana kumuondoa huyo kocha Mgunda mwenyewe. Saa hizi wanamzungumza kama kocha mzuri. Hawanaga uvumilivu. Ni swala la muda tu, ukifika kama Mayele, yani ukifika ni swala la muda tu. Akicheza hizo mechi zenye hizo mimi nilizokuambia, acheze na timu sio hizi dhaifu. Kapata bahati kacheza na timu za mchongo mchongo, kapata matokeo, anajajiwa kwamba kapata mafanikio zaidi. Lakini akicheza na zile timu ambazo sisi tumepata kucheza nazo, ndio utapata matokeo yake vizuri.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga kuelekea mechi ya tarehe 23 dhidi ya mtani wako.
Tukutane Benjamin Mkapa. Nawaambia mimi kila siku kuna burudani mnazikosa na mnavyotegea mechi. Tutakapojengewa kiwanja chetu pale na Engineer Hersi Jangwani cha watu 25,000, wale tunaonekana kwenye ligi kuu ndio tutakuwa tunaenda kwenye kiwanja chetu cha nyumbani hivyo hivyo, tutakuwa tunagaguana. Lakini kama tunajaa pale, engineer anaona kabisa washabiki wa Yanga wanaokuja uwanjani ni 50,000, uwanja utakaojengwa pale Jangwani utakuwa watu 50,000, lakini anaona wanaokuja ni 25,000. Basi tutapata cha 25,000 ya wale wanaokuja ambao ndio sie tunaoenda kila siku. Basi tutakuwa tutakaguana. Sio kiwanja chetu kinakamilika, unatoka zako huko unajifanya na mimi naenda huko na mimi naenda, unaenda kukaa siti ya nani? Manake pale kila mtu atakuwa na siti yake kama ambavyo taifa tunakaa. Kwa hiyo ieleweke. Game hii hapa imekuja tarehe 23, tukutane Benjamin Mkapa, tuujaze uwanja tuenee, yani mpaka makolo yenyewe akose pa kukaa. Tukae wengi wana Yanga, tumekula uzi wetu, tunakaa pale. Unasema ah, huyu namuonaga. Ina maana hata ule uwanja ukijengwa na wewe nafasi yako ipo ya kukaa. Ila kama pale hatukuoni, kile kiwanja kikijengwa, basi ujue tutaenda kukaa wenyewe. Ukienda ukiingia nakwambia wewe mjomba Benjamin, wakati tunaitafuta timu ya kupata hela kujenga uwanja wetu, wewe ukuwepo. Saa hizi uwanja umejengwa, mimi nataka nikae, wewe unajifanya umewahi saa 2 asubuhi, unanyanyuka unaenda nje. Twendeni Benjamin Mkapa tarehe 23 tukajaze sisi, wao wakitusubiria nyuma.
Bwana, hayo ni maneno ya Godi Yanga. Nimetoka kuzungumza naye vitu vingi zaidi. Unaweza ukaacha komenti yako kwa vitu ambavyo tumevizungumza hapo. Amezungumza mengi kuelekea mechi ya tarehe 23 dhidi ya mtani wake Simba Sports. Unaweza ukaacha komenti yako kwa vitu ambavyo tumeviongea vyote. Twende sawa zaidi. Asante.